Basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amen. Jikazo salimia mweko pembeni yako, mwambie Mungu akikuwa upande wetu hakuna mwatakuwa juu yetu.
Buuza ali bbali wo mugambe nti Mukama, kuba eriyo abaafudde mu wiiki eno,
Kuna wengi ambao walifariki katika wiki hii, lakini sisi kama Mungu ametupatia tena neema ya kusimama hapa,
naye Mukama bw'eba yatuwadde ekisa eky'okuyimirira wano,
ina maana kwamba alipendelea siku ya leo upate kubarikiwa.
kitegeeza yabadde ayagala gw'oweebwa omukisa.
Pia ninashukuru baba yetu mchungaji
Ate nziramu okusiima omusumba waffe taata
pamoja na baraza yote kutupatia hii fursa tena
wamu n'akakiiko konna okutuwa akadde kano ak'okuyimirira mu maaso gano.
ya kusimama hapa. Tunasema tena merci Père kwa hii neema umetupatia.
Tusiima,
Pia tunakushukuru na wewe
tuddamu tukwebaza
ambao ulikuja siku ya leo kusikia neno la Mungu.
gwe wasobodde okujja okuwulira ekigambo kya Katonda.
Unaweza kujichapia makofi makubwa na vigelegele.
Osobola kwekubira engalo z'amaanyi.
Kuanzia mercredi
Okutandika Olwokusatu
tulikuwa tunaongea somo ambayo inasema Bwana akiwa upande wetu
twali tugamba ku ssomo erigamba nti Mukama bw'abeera ebbali waffe
hakuna atakayekuwa juu yetu.
teri asobola okubeera waggulu waffe.
Na nafikiri kwamba leo tutamaliza somo letu.
Ate ndowooza olwaleero tujja kumaliriza essomo lyaffe.
Kama Mungu akikuwa upande wetu
Mukama Katonda bw'abeera ebbali waffe,
hakuna atakayekuwa juu yetu.
bw'abeera naffe, teri asobola okubeera waggulu waffe.
Jambo la kwanza uelewe kwamba
Ekisooka tegeera nti
Mungu akikuwa upande wako
Mukama Katonda bw'abeera naawe
hauna haja ya kuogopa,
teweetaaga okutya,
kwa sababu Biblia inasema kwamba hatupiganie ushindi,
kuba Bayibuli eyogera nti tetulwana okusinga,
lakini tunapigana ndani ya ushindi.
naye tulwanirira muli omukuwangula.
Kwa sababu gani?
Lwaki?
Paske mwenye tuko naye alishapigana vita na akaishinda, kisha shie akatupatia ushindi.
Lwakuba okwe tuyina yalwana entalo n'aziwangula, naye ffe n'atuwa obuwanguzi.
Na kuja kukuambia kwamba Bwana akiwa upande wako hakuna mwenye atakugusa maimba.
Leero nzija kugamba nti Mukama bw'abeera naawe teri ajja okukwatako mwene Mbarara. Yesu.
Na Biblia inasema kwamba Daudi alipakwa mafuta
Bayibuli egamba eti Dawudi yasiigibwa amafuta
ili kwamba akomboe Saulo kwa ufalme,
nti asobole okuggyayo Sawulo,
kwa sababu Saulo alifanya makosa,
kuba Sawulo yakola ensobi, Mukama n'amuggya ku bukulembeze n'ateekawo Dawudi.
Mungu akamtosha akatia Daudi. Sasa siku moja hivi mtu mmoja wanamuita Goliath.
Olunaku lumu gwe bayita Goliyaati,
Maana Israeli ilipitia vita siku za mingi.
Isirayiri yali eraba mu bizibu bingi.
Israeli na Wafilistini walikuwa wanapigana kila siku,
Isirayiri n'Abafirisutuuni baali balwanagana buli kaseera, naye Isirayiri
lakini Israeli ilikuwa kaiyaua mkubwa wa Filistini.
yali nga tannatta mukulu w'Abafirisuuti.
Sasa ile siku Goliath akasimama akasema hivi, munichagulie mtu katika Israeli
Naye olunaku olwo Goliyaati n'ayimirira n'agamba nti, munzigireyo omuntu mu Isirayiri
mwenye atapigana na mimi,
anaasobola okulwana nange,
akinishinda mimi nakuwa mtumishi wenu,
bw'anampangula nja kuba omuweereza wammwe,
na nyie mkitushinda
naffe bwe tunaabawangula
au tukiwashinda mnakuwa watumishi yetu.
mujja kuba abaddu baffe.
Akasimama panda 40 jours
N'ayimirira ennaku 40
iko natukana Israeli vichambo yote ya kila aina,
ng'avuma Abisirayiri, buli kivumo kyonna kye yabavuma bw'ateera mu maaso Isirayiri ne badda emabega.
akipiga paa Israeli narudia nyuma. Kwa maana Biblia inasema Israeli ilikuwa kwa upande mmoja wa mlima, Goliathi nao walikuwa kwa upande mwingine,
Bayibuli egamba eti Isirayiri yali ng'eri side emu ku lusozi, Goliyati n'ababe naye nga bali side ndala, naye makati awo waliwo akantu
lakini katikati kulikuwa vale. Mwenye atapigana kutatoka mmoja huku na kutatoka mwingine huku, banashuka muvale, banapigana panda 40 jours.
nti anaalwana omwana ava eri n'omulala eno, bakirire wali mu kisaawe balwane ennaku 40.
Goliathi iko natukana Israeli.
Goliyati ng'avuma Baisirayiri.
Sauli mwenye angepigana naye, mwenye alikuwa anatalingana naye kwa urefu, akashindwa kupigana.
Sawuli ayali alina okulwana naye, ayali alina obuwanvu nga ye, n'alema okulwana.
Na kuja kukwambia hivi, ingawaje baba yako alishindwa tosha laana ya familia yako, ingawaje bwana yako au bibi yako alishindwa tosha laana katika familia yako, lakini Yesu Kristo alipokuja msalabani aliondoa laana katika maisha yako.
Nzija kugamba nti n'obutakitaawo bwe yalema okulwana, ne bw'oba bbaawo oba mukazi wo yalema okuggyawo ekikolimo mu famire yammwe, naye Yesu Kristo bwe yajja ku musaalaba yaggyako ekikolimo mu mabulamu tonampulira
Haujalisikia laana iliyokuwa kwako, Yesu amejitoa na ameivaa.
omuze Yesu yewaddeyo
Biblia inasema kwamba banarudia nyuma, akipiga pa banarudia nyuma.
Bayibuli egamba eti ne badda emabega. Bwe yatambulanga nga bo nga badda mabega.
Goliati ni nani?
Goliyasi wani?
Goliati ni mtu ambaye ukitaka endelea anakurudisha nyuma.
Goliyasi yali muntu bw'obeereza n'akuza emabega.
Goliati ni mtu ambaye hapendaki aone heshima yako.
Goliyasi ono n'omuntu oyo atayagala kulaba ekitiibwa kyo, bw'ayimirira mu bubeera ne batandika okujooga.
Akisimama kwenye maisha yako, dharau inaanza. Akisimama kwenye maisha yako, maisha inacheza.
Bw'ayimirira mu mbeera zo, embeera zo ne zisoba.
Lakini Mungu amenituma katika mchana wa leo nikwambie kuwa Goliati wako leo ataondoka na maisha yako itakuwa huru.
Naye Mukama Katonda ennaku olunaku lwaleero kugambe nti Goliyasi wo anavaawo, embeera zo zijja kutereera.
Haujanisikia?
Tonampulira?
Goliati wa familia yako ataondoka na maisha yako itakuwa huru.
Goliyasi wa famire yo ajja kuvaawo, bujja kusumulukuka.
Salimia bosi yako, mwambie Goliati ataondoka.
Mugambe nti Goliyasi ajja kuvaawo.
Sauli anaogopa.
Sawuli n'atya.
Sasa Yese baba yake na Daudi
Yese taata wa Dawidi
akamwambia, Peti, kamata hii chakula, bebea wakubwa yako kule kuvita,
n'amugamba nti kwata ebyokulya bino bitwalire bakulu bo mu ntalo.
acha niende haraka. Sasa alifika kule akakutana vita inapamba moto, hakuna mtu wa kupiganisha Goliati.
Bwe yatuuka eyo n'asanga olutalo nga lunyiika, nga tali wakulwanisa Goliyasi.
Nani mwanaweza piganisha Goliati katika familia yako?
Ani asobola okulwanisa Goliyasi mu famire yo?
Baba yako alikuya hakuondoa laana ya familia yako.
Kitaawe yajja teyasobola kugyawo ekikolimo.
Tate yako hakuondoa maskini wa familia yako.
Paawo oba jjajjawo teyasobola kugyawo obwavu.
Lakini nataka nikwambie kuwa tunaye Yesu kwa mfano wa Daudi ambaye ataondoa kila kitu katika maisha yetu.
Njagala kugamba tulina Yesu anaggyawo buli kimu mu bulamu bwaffe.
Na Biblia inasema kwamba Daudi akakutana yuko anatukaniwa.
Bayibuli eddamu n'egamba eti Dawudi n'asanga nga bali mu bavuma.
Alikuwa mzuri sana.
Yali nga mulungi.
Biblia ikisema mtu alikuwa mzuri, maana alikuwa mzuri.
Bayibuli bw'egamba nti omuntu yali mulungi, kitegeeza yali mulungi nnyo.
Daudi alikuwa na macho ya pie.
Dawudi yali alina amaaso amalungi.
Opweke akikuona unazania siko narembua, kumbe harembui.
Ne bwe yakulabanga walowoozanga nti sometime oba alina engeri gy'atunulamu.
Daudi angerudia leo, badada wangeanguka na mama wangeanguka.
Naye Dawudi kuva olwaleero abawala bandigudde n'abakazi ne mugwa.
Alikuwa na macho, akikuona unasema hapana.
Yalina amaaso wakutunuulira kyokka n'ogamba nti aa, n'akkirira wali mu lutalo.
Akashuka mule mshande bata, akasikia Goliati iko natukana Israeli, sababu ndani yake kulikuwa roho ya Mungu.
Goliyasi ng'avuma Abayisirayiri kuba mu ye mwalimu omwoyo wa Katonda.
Akasikia hasira inawaka,
N'awulira ng'anyiize,
akasema huyu ni mtu gani ambaye anaweza kusimama na atukane jina la Bwana wa majeshi?
n'agamba ono y'ani ayimirira n'avuma erinnya lya Katonda w'amagye.
Tuko na besoin katika familia ya mtu mwenye atasirika na aseme hivi, hii umasikini ni nini katika familia yangu?
Twetaaga mu famire omuntu anaanyiiga agambe buno obwavu kiki mu famire yange, buno obulwadde kiki mu famire yange?
Hii magonjwa ni nini katika familia yangu? Ambia voisin yako, mie ndasimama na ndabloke blocage za familia yangu.
Mugambe nti nja kuyimirira, nja kuggyawo buli kyonna ekigaana famire yange.
Akasema huyu jamani nani kusudi aendelee kututukana?
N'agamba nti ono y'ani ali mu kutuvuma?
Daudi akashuka kwanza mule kuna raisonner Goliath.
Dawudi n'akkirirawo
Iko nasema huyu jamaa kwa kweli Goliath alikuwa mtu mrefu sana kwa kiwango kwamba alikuwa anaona David sa vile inzi wala kunyengelele chini.
n'abuuza nti ono Goliyasi yali muntu nga muwanvu, yalabanga Dawudi ng'akawuka.
Yesu anasema roho ya Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta kwa kutangaza habari njema.
Olwokumi na Yesu agamba omwoyo wa Mukama ku nze ansiiga amafuta okulangira amawulire amalungi.
Sikia nikwambie, habari njema.
Wulira nkubuulire amawulire amalungi.
Tukifika mkartier
Bwe tutuuka mu kyalo oba ewaffe wali,
tusikie wanatuambia kama
tuwulire nga batugamba nti
imbwa ililuma mtu,
embwa yalumye omuntu.
ila iko habari njema.
Ago si mawulire malungi.
Me tufike mkartier tusikie aseme mtu aliluma imbwa,
Naye tuwulire mbu omuntu yalumye embwa, ffenna tujja kwewuunya.
shibote hapa tutashangaa. Alianza etu alume imbwa.
Yatandise atya okuluma embwa?
C'est-à-dire habari njema ni kitu kenye mtu akisikia kinashangaza masikio yake.
Kitegeeza amawulire amalungi kyekintu omuntu kyawulira ne kimwewuunyisa.
Natangaza habari njema kwenye maisha yako.
Langirira
Haujasikia? Natangaza habari njema kwenye maisha yako.
langirira amawulire amalungi mu bulamu bwo.
David akasema,
Ono n'agamba,
akaingia akasikia soda ya kwanza anasema, mfalme alisema
nawulira omusirikale asoosa n'agamba
Mwenye atapiga huu jamaa
Yayogedde nti kabaka agambye anaakuba ono omusajja ajja kutwala ebintu bisatu.
atakuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza atampa heshima.
Ekisooka, ajja muwa ekitiibwa.
Kitu cha pili, mfalme alisema kama atampa binti yake.
Ekyokubiri, kabaka yagambye nti ajja kumuwa muwala we.
Na kitu cha tatu atampa access mu royaume.
Ekintu kyokusatu, ajja kumuwa obukulembeze mu bukulembeze bwe.
Daudi akasema nini?
Dawudi n'agamba, ddamu mpulire, ddamu mpulire.
Rudilia tena. Akarudilia tena.
N'addamu.
Daudi akaelewa, familia yangu hatujulikani.
Dawudi n'agamba, famire yange tebatumanyi, naye kabaka agambye ajja kumanyibwa na famire ye.
Mfalme anasema matapiga Goliath, atajulikana yeye na familia yake. Jambo la pili, ningali single, sijaoa.
Ekyokubiri, nkyali single, sinafuna,
Nilikuwa na matumaini ya kuoa mafira kule, lakini mfalme anasema atanipa binti yake.
nali neesiga nti nja kusoma, naye agambye ajja kumpa muwala we.
Jambo la tatu, Daudi akasema hapana,
Ekyokusatu, n'agamba nti wapi, nedda, kamukube.
mimi napiga huyu jamaa. Petit roho ikamwingia Mungu, kwa maana walio ndani ya Yesu, vita vyetu si vya damu na nyama, lakini vita vyetu ni vya kiroho.
Omusajja n'ayimuka wamu n'abali entalo si zaffe, si wabula entalo zaffe za mwoyo.
Nikipiga adui kiroho na kimwili anaanguka.
Bwenalina n'omubiri.
Daudi alijua kwamba hata nikipita katikati ya bonde la mauti sitaogopa mabaya, ya kwamba Bwana yuko pamoja nami.
Dawudi yamanya nti ne bwe ntambula kyonna mu kyokufa sijja kutya mabi, Mukama nange.
Daudi alijua Mungu mwenye niko nenda pigana naye njo ule mwenye agano la kale yenye mimi naishi ndani.
Dawudi yategeera nti kati ono gwe ndwana naye yayina endagaano enkadde.
Shetani alidanganya mwanadamu akatutosha kuvaa, na ule Mungu bado angali nasema niko pamoja na wewe.
Sitaani yalwanagana omuntu n'atuggyako obusobozi, n'agamba ndi wamu naawe, nangirira ku muntu Katonda ky'anaakola kijja kuleeta amawulire amapya
Natangazia mtu mmoja, kenye Mungu atafanya kwa maisha yako kitaleta historia Mbarara. Haujasikia kenye Mungu atafanya na wewe kitajulikana Mbarara.
Katonda ky'anaakola manyibwa mu Mbarara.
Daudi akasema nampiga.
Dawudi n'agamba nti nja mukuba.
Akaendelea kuuliza, jamaa iko na pango juu ni mchungaji, mchungaji asikosa pango.
N'abuuza, ono ayina ky'ayina? Kuba omusumba tayinza kubulwa muggo,
Juu sasa iko na akisikia njaa anapiga kandege anakachoma.
akuba akanyonyi n'akookya, ayina wali ekikuba.
Iko na pango yake. Olo mchungaji wa bien anapasha kuwa na pango na fimbo.
Omusumba omulungi ayina kubeera n'ekintu wamu n'emuggo.
Ndio maana maandiko nasema Psalm 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa kitu.
Ebyawandiikibwa bigamba nti Mukama muliisa wange, sijja kutya kintu kyonna.
Acha nikwambie hivi, Daudi akasema nampiga
Leka nkubuulire. Dawudi n'agamba nti nja mukuba.
sana, piga pa
Bwe yayimirira n'atambula mu maaso, bakulu be
bagra yake, bakasikia petit nauliza habari za Goliath.
ne bawulira nga omwana abuuza ebikwata ku Goliyaasi.
Mumoya yeye Eliabu akamwambia, petit, mimi nakujua
Omu Eriyaabu n'amugamba, kaana gwe nkumanyi,
unakuwa muiwai sana,
oli muntu kwegamba omwangu,
unawaza ni zile nyama zinachunga mpori.
olowooza ze ziri endiga zo, ani akugambye obuuze?
Nani anakwambia ukiuliza? Mimi najua kiburi chako, mimi najua maisha yako.
Manye okwewuunya, manye embeera zo.
Daudi hakujali.
Dawudi n'atafaayo.
Jua nini Daudi hakujali?
Lwaki Dawudi teyafaayo?
Paske Eliabu hakuwa anajua Daudi.
Kuba Eriyaabu yali tamanyi Dawudi.
Mwenye unasema anakujua hakujue.
Agamba nti
Haujasikia. Mwenye unasema mimi namjua, mwambie unijue wewe.
akugamba akugamba tomanyi, omanyidde Mbarara, bwe bakubuuza ebyange mbu mumanyi, wamanyira wa?
Unanijuia hapa Mbarara. Mimi akikuuliza historia yangu, unasema sasa mimi namjua. Ulinijuia wapi? Wapi?
Nkawa?
Ambia mwenzako ulinijuia wapi?
Mubuuze nti wa gye wansanga.
Akikuuliza historia yangu aseme namjua.
Bwe bakubuuza zange mumanyi, wamanyira wa?
Mimi najua baba yake. Wewe ukanijuia wapi? Tunakutanana hapa.
Tusinkanidde wano, ogamba tomanyi.
Usiniseme jua unijue. Haujue maisha yangu. Ndio maana ukitaka nisema niseme na malimite.
Bw'oyogera yogera n'enkomo.
Oh, si kwao ilikuwa pale Mabukavu.
Ewaabwe wali
Balikuelezea kama wewe kunionaka.
simanyi, ewaabwe wali
Oh, kwao ilikuwa Goma.
ewaabwe ye
Balikuelezea kama unijue.
bakugamba naye tomanyi.
Sababu Biblia inasema kwamba Daudi akaachana naye.
Bayibuli egamba eti Dawudi n'amuvaako.
Na kia nikwambie hivi, achana na kila maneno ya kukuvunja moyo.
Leka nkubuulire, va ku bigambo ebikumala amaanyi.
Kila mtu mnaona anakuambia maneno ya kuvunja moyo, usifatanake naye.
Buli akugamba ebigambo ebikumala amaanyi totambula,
Ambatana na ule kukutia moyo, mwakutie moyo muache.
kwatagana nakumala amaanyi mwesonyiwe.
Oh, tutakufa tu pamoja.
Tujja kufa wamu,
Utakufa hapa na Mawazo za bure.
Ojja kufa n'ebirowoozo by'obwereere.
Daudi akasema graha unijue.
Dawudi n'amugamba nti mukulu wange tomanyi, amanyi y'oli ayantonda, kuba nange nze siseetegeera nga seetegeera osobola kuntegeera otya?
Mwenye ananijua ni mwenye aliniumba. Paske hata mie peke sijijue mzuri. Sasa kama sijijue mzuri, wewe unanijua aye? Mwenye ananijua fresh ni mwenye aliniumba.
Ate y'oli
Anajua wakati nitokapo, wakati niingiapo, anajua nguvu zenye niko nazo.
amanyi ne bwenyingira, amanyi amaanyi g'enina.
Daudi akasema, Bwana, bakiana vyako.
Dawudi n'amugamba nti sigaza ebibyo.
Akaendelea kwa pili.
N'abeerezaamu owokubiri, n'owokubiri n'amugamba biri byennyini.
Wa pili akamwambia ile histoire. Daudi akasema, ishie pale, mwambie mfalme wa kupigana shapatikana.
N'abagamba nti komaawo mugambe kabaka nti alwana alwali.
Basi wote wanaanza sema, ih, njoo itapiga Goliath.
Bonna ne bajja, kano ke kanakuba Goliyasi.
Asi hapana, na nyinyi msikuwa mnafanishana mablage.
Muleke kusanyira mu bintu.
Siku tena lolako wanakamata foto wanasema, lakini kosa ni bongo.
Waliwo abakwata n'ebifaananyi.
Si tulikuwa naye hapa.
Tulibadde tuli naye wano.
Salimia hapo waseme, mwambie Mungu ni Mungu wa nyakati na majira.
Mugambe nti Mukama ye Katonda w'obudde n'obudde n'ebiseera.
Si tulikuwa na wewe hapa?
Tetwali wamu wano.
Kila siku mimi nasemaka hivi.
Buli lunaku ngamba nti bw'olituuka e Canada
Ukifikaka Canada, unichunge pale Ottawa, kutakuwa kanisa yangu pale.
onkuumire Ottawa we wanaabeera ekkanisa yange.
Hey, mimi najua.
Ekyo nkimanyi.
Biblia inasema kwamba Daudi akaenda kwa mfalme.
Bayibuli egamba eti Dawudi n'agenda ewa kabaka.
Mfalme akamwambia, "Pe tutapiga ula, sinampiga."
Kabaka n'amugamba, mwana gwe ojja mukuba, nja mukuba.
Mfalme yuko anaambia bibi yake ase, akini upeti.
Kabaka n'agamba mukazi we, waliwo abantu abeewaayo,
Kuko wengine watu ni masacrifice. Unyengelele nza pigana naye.
akawuka kasobola katya okulwana?
Peti anajaminia shikala mwa mfalme, ase nilete kwanza na soda mfalme.
N'atuula ewa kabaka, ndeetera ne kasoda nkanywe.
Mfalme ase mbo hivi vita yaisha, mumupe kwanza.
Olutalo nga bwe lutannagwa mumuwe, afe nga yanywedde nga yalidde, tagamba nti yafudde.
Akie kufa na aisha kula. Asiseme ase alikufa na iko njaa. Maisha yako niko naiona mo théâtre, lakini itageuka réalité kesho.
Obulamu bw'obulaba naye kijja kutegeerekeka.
Haujanisikia? Maisha yako niko naiona ya blague, na kesho itakuwa ya kweli.
Obulamu bwe naye enkya kijja kutegeerekeka.
Mumupe akie kula, akie kufa na aisha kula.
Mumuwe alye afe nga yalidde.
Mfalme akasema hakuna shida.
Kabaka n'agamba nti wali buzibu.
Kapiga kakula kakunywa.
N'ajja n'alya n'anywa.
Kisha akamuuliza swali, Peti utapiga ule aye?
N'amubuuza, ojja mukuba otya?
Kisha Daudi akamwambia mfalme.
Dawudi n'agamba kabaka nti,
Hakumuita hata mfalme akamwambia sema mon cher, niko na histoire hapa ya
teyamuyita kabaka, yamugamba mukwano gwange wano waliwo byenina, ondaba wano.
unaniona mimi hapa. Akafungula nguo.
Nasumulula essaati n'amugamba tomanyi nze golabira wano ne buno obumpi ne buno obukuta, naye nkubye eddubu nenkuba n'ekirala.
Akamwambia se mfalme, mie mnaona hapa na hii mfupi na hii ukonde, nishapika dubu na nikapika simba. Mfalme akasema ukapiga dubu
N'amubuuza n'okuba eddubu n'okuba kati n'empologoma n'ogikuba.
ukapiga na simba. Jua nini Daudi alisema vile? Parce que kila héros anakuwaka na histoire.
Buli yenna abeera nga
Hautaona héros mwenye hana histoire na hana cicatrice kumwili yake.
teri ayasinga.
Daudi alipigana na dubu ikaleta histoire na ikaacha cicatrice.
Dawudi nekireeta histori, nekireka n'akuba n'akuba n'akirekawo enkovu.
Akapigana na simba ikaleta histoire ikaacha cicatrice. Maisha uko napitia hapa hapa Uganda ni histoire na ni cicatrice.
Buli kyoyi awano Uganda histori eyo nkovu.
Haujanisikia?
Tonantegeera.
Ambia mwenzako ni cicatrice hii.
Mugambe nti eno nkovu.
Hakuna maisha kuwa na cicatrice na iko na cheka.
Mugambe nti ng'aseka eko omuntu
Cicatrice saa ya baridi inaendana washa.
eba eruma.
Maisha yenye uko napitia saa hii ni ya kukulilisha, saa hii haipendeze, lakini uko héros.
Obulamu bwoyita bwakukukaabya, kati tebunyirira.
Salimia mwenzako, mwambie uko héros.
Mugambe nti oli muwanguzi.
Sasa uko wa héros hapa?
Waliwo abawanguzi wano?
Hakuna wa héros hapa.
Tewali bawanguzi.
Ese kuko wa héros hapa?
Waliwo abawanguzi wano?
Mwenye ashapigana na dubu, mwenye ashapigana na simba, kuko mwashapigana na njala na ukimbizi, kuko mwashapigana na crise hapa, kuko mwashapigana na masemi hapa, kuko mwashapigana na masengenyo, kuko mwashapigana na maisha.
Ayali alwanyeko neddubu, ayali alwanyeko n'empologoma, waliwo ayalwana n'enjala, waliwo ayalwana n'obulwazi, waliwo ayalwana n'ebigambo, waliwo ayalwana n'ebigambo, waliwo ayalwana
Na tabiri wewe ni héros wa familia yako.
muwanguzi.
Haujanisikia? Tunaanza kuanzia sasa, wewe ni héros.
Kati wowe muwanguzi, kati njewe ndi muwanguzi.
Simama, sema mie niko shujaa. Haujasikia? Bwana amenituma nikutangazie, wewe ni shujaa wa familia yako.
Tonampuliriza. Mukama nga agambe oli muwanguzi Tonampuliriza.
Haujasikia? Wewe ni héros
Mwenye alikutupa na hii ukimbizi, hata alikuacha, alikuwa anakufanya hero.
Abakusuulawo ne bwe bakuleka baali bakufuula omuwanguzi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Erinnya lya Katonda liweebwe ekitiibwa.
Hero.
Omuwanguzi.
Mfalme akasema sasa, lakini kusani kweli.
Kabaka n'agamba kirabika mazima.
Petro ulipigana na simba,
Walwana n'empologoma, n'olwana n'eddubu.
ukapigana na dubu. Sasa sisi tunaniuliza tena ngesha kwambia.
Ate oli kumubuuza ate nakugamba.
Maana hawezi sikia tu kulimoya.
Gwe tosobola nawulira mulundi gumu.
Mfalme asema sorry petit.
Kabaka n'amugamba sorry, tewali buzibu.
Hakuna shida. Utaona ndio.
Kale kale kankuleetera engoye.
Asema nikuletee mavazi. Akaingia akaleta mavazi ya komba.
N'aleeta engoye ez'olutalo n'amuleetera, n'ayambaza Dawudi.
Anakuya nayo, anaivalisha Daudi. Daudi anavala mavazi.
Dawudi n'ayambala engoye.
Mfalme akamwambia komsa, kofi ya ule jamaa ni saa bombe ya risi.
Kabaka n'amugamba omanyi ekikonde ky'omusajja oli kyokka kiringa pomo eya Rasha.
Akikupiga kofi ile itakusaidia usirumie mapema.
Kati gwe yambala eno engoye sijja kuyamba.
Daudi akasema sasa mfalme, sijue kama naweza nifika kwenye bufupi yote.
Tikale kabaka, tikale naye siraba buno
Kwa tangwa kunjama wala nishamunyota hata vidole.
oluusi n'andigize bwe nti nemusula naye.
Mfalme akasema, Daudi akavala mesana piga hatua.
Kabaka n'agamba nti Dawudi n'ayambala. Bwe yatambula bw'ati n'awulira ebintu nga bizitowa.
Ana maboro iko kilo. Akipiga hatua maboro iko kilo.
Bwe yatambula n'awulira nga bizitowa.
Daudi akadécouvrir huyu jamaa alishakashindwa.
Dawudi n'ategeera ono omusajja byamulema nga bwe yalemwa,
Asa vile alishashindwa, anapenda na mimi niende mbele ya Goliath, nishindwe pigana juu ya hii charge yenye amenipa.
ayagale nange ngende mu maaso ga Goliyasi nneme okulwana lwa bintu bye neetisse.
Walioshindwa wana maneno mengi katika maisha yako, hawezi furahi uweze.
Abaalemwa balina ebigambo tebasobola kusanyuka ng'oli awangudde.
Walishindwa hawatafurahiaka uweze. Na ndio maana wako na kusema, wakikusema bambie mwendelee, mimi ni shujaa.
Abaawangulwa bakwogerera lwakuba bagambe nze ndi muwanguzi.
Bakikukritike
Bwe banakwogerako bagambe nti ndi muwanguzi.
Bambie mimi ni shujaa. Daudi akasema hii msaada iko ya liema.
Dawudi n'agamba nti buno obuyambi si bwa bulijjo.
Unaweza hiyo kama ina pesa ka 20 kilo.
Oyinza otya okulaba nga nina kiro 20 ompe engoye ezizitowa kiro 40,
Kisha unipe manguo ya 40 kilo.
kutembea sasa batu iko na kutia ko charge juu ushindwe, batu iko na kutia ko charge juu ushindwe.
nja kutambula ntya? Abantu batambula olw'obuzito balemwa. Abantu bakuteeka olemererwe, naye olwaleero nkugambye leka ku byabwe, Katonda ogende naye, baleke, tambula ne Katonda.
Lakini leo nakwambia kwamba achana na charge zao, kamata Mungu na uende pamoja naye. Achana nao, enda na Mungu.
Ambia mwenzako achana nao.
Mugambe nti lekana nabo, beesonyiwe, sigala ne Katonda.
Wewe na Mungu vinatosha. Basi baka niende na vyenu. Daudi akamwambia mfalme,
Dawudi n'agamba kabaka nti
mimi naona kama nivule vyako
kyendabye kanyambule engoye zo,
habinifalie kitu.
ebino tebinyamba.
Mfalme akamwambia sawa peti, ukikufa nisione bakwenyu hapa, baba yako asikuwe hapa, sinye hapa.
Kabaka n'amugamba kale ssebo, bw'ofa siraba abeewammwe nga bajja wano kunkaabira, taata wo ntajja wano, sayininga wano bw'onaafa nte bakunsaba.
Kama ukikufa peti, hakuna mtu atanilomba wewe. Anza andika testament mbele ya wakati.
N'atandika okwogera ekiraamo.
Daudi akamwambia nikufe na fio yako ndio ndaoa.
Dawudi n'agamba nja kufa ntya nga muwala wo sinamuwasa.
Daudi kwa anapenda kukomba, mimi anaangalia demu pale anasema mama leo
Bw'aba ayagala n'alaba omuwala n'agamba sijja kulema.
Haki ya Mungu sitashindwa. Tuko na vya kutumotive hata maisha na katala, na Yesu ndani yetu alituahidi ufalme wa mbingu.
Waliwo ebingi ne bwebigaana, naye Yesu mufe yatugamba
Hata maisha yanashindikana, ufalme wa mbingu itatumotive.
ne bwembeera zigaana
Tuko na bwana harusi ambaye tulipewa kwa kila atakayeshinda ziki za dunia.
tujja tuwa kuba tuli muwanguzi buli omu anaawangula ebizibu by'ensi.
Daudi kwa anaangalia demu yake pale anasema,
Dawudi ng'atunuulira omuwala,
anamfungia jicho, ngoja nirudie.
nkomawo
Leo leo mariage.
olwaleero tugattibwa,
Fie niko naambia babake, hakika soga nako nanichagulia. Wale watu wataniona pale.
bajja kundaba n'omuwala.
Daudi anapiga hatua, anakumbuka kama
Dawudi ng'atambula n'ajjukira
Parmi mahubiri 10 mwa hii dunia, Azafe naye atasemeka siku moja.
ensi waliwo ajja kwogera si nze
Haiko mie tu, parmi watu mwa hii dunia, na wewe watasema jina yako.
nawe bajja kwogera ku linnya lyo,
Haujasikia? Watasema jina yako.
bajja kwogera ku linnya lyo,
Haujasikia? Watasema jina yako.
bajja kwogera ku linnya lyo.
Wewe one unaambia mwenzako sasa utasemewa.
Mugambe nti kirabika tojja kwogera.
Mimi kuko siku utanitafutia ku YouTube mchana usiku tu unanifuata.
Waliwo olunaku lwojja kunoonya ku YouTube oba ku Facebook ng'onoonya,
Pende usipopenda utakuwa tu obligé. Tena mimi nakwambia upende usipopenda.
ate nkugambye Ogaane, kijja kubaawo.
Ambia mwenzako upende usipopenda utanitafuta tu.
Mugambe nti ojja kunoonya.
Na sita kubembeleza kasi nitafute, wewe peke utanitafutaka.
Gamba okkirize ojja kunoonya.
Aha, mahubiri yangu itafanyia dunia mzima.
Okubuulira kwange kulimalawo ensi yonna.
Nikijisema naona jisema.
Bw'ongamba nze nga weeyogerako,
Sita kubembeleza nitafute, basi ni kuhangaikia.
sijja kwegayirira noonya, ojja kunoonya.
Utanitafutaka. Utanitafutaka. Ambia mwenzako utanitafutaka siku moja.
Olinoonya. Mugambe nti ojja kunoonya.
Ulinikatala utanitafuta siku moja.
Tewangaanye olunaku lumu ojja kunoonya.
Si familia yako ilikukatala itakutafuta.
Famire yo teyakugaana ejja
Sasa nasikia visa ilitoka, batakwambia ngo tukie kulaga.
ne bamugamba katujje tukusiibule,
Sasa nasikia ushafika, utasikia wayomba washanga, bapapa muloko banani, batakutafuta.
bajja tujje tukusiibule, bajja kunoonya.
Hey, batakutafuta.
Haleluya, bajja kunoonya,
Unaona ukishafika mulaji nako watasema ndio muangle.
bajja kutandika nakwogera erinnya lye mu English.
Hata ni bishikwabo mimi nasikia bishikwabo.
Bisikwa n'owulira amanya nga gakyuse, erinnya lijja kunyirira.
Jina itapendeza. Ikisha kwamba Amerika itageuka nao Kiamerika.
Bwe ntuuka mu Banamerika nja kukyuka likyuke erya Amerika.
Daudi akashuka akasema tutayarishe.
Dawudi n'akkirira n'agamba tuteke.
Goliathi anasema mnachagula nani?
Goliyasi n'agamba mulonzani.
Ana kajamaa kana kaka kuna shuka.
N'alaba akantu nga kajja kalinga mupiira gwa mmotoka.
Kaka unasema ule demu ule.
Oli ng'ajjukira omukazi oyo omuwala.
Goliathi anasema Peti mie niko ndege juu nikuye na pango.
Goliyasi n'agamba kaana gwe ndi nnyonyi onzite.
Daudi akamwambia wewe unakia kwa silaha, unakia kwa mkuki, lakini vile vyote sikuye navyo.
Dawudi n'amugamba ozze n'emmundu, ozze n'enfumu, naye ebyo byonna sibireese, nzize n'emmundu emu mu linnya lya Katonda ow'amagye.
Mimi nakia na arme moja kwa jina la Bwana wa majeshi. Haujasikia?
Tonawulira gamba sijja mu linnya lya Yesu, gamba ebigambo sijja mu linnya lya Yesu.
Banakuya kwa bulozi, tutakuya kwa jina la Yesu. Bakikia kwa masemi, tunakia kwa jina la Yesu. Bakiloga, Yesu ni ngambo yetu.
Bwe banakulaga Yesu yasinga byonna.
Haujasikia?
Tonampulira.
Tuko na arme moya kwa jina la Bwana wa majeshi.
Tulina emmundu emu mu linnya lya Mukama asinga ow'amagye.
Kama kute siwezi ogopa.
Sirina kutya omulogo,
Mulozi, mchawi, mwizi mnapigana naye mangumi kata nishinda.
abasawo, omubbi gwe nalwana naye n'omukuba kati nja n'enkya bakuziike gwe
Wewe wa kiroho kupiga na kesho yake wanakuzika wewe. Wewe kimwili tuko wadhaifu, lakini kiroho tunanenepa.
omubiri naye mu mwoyo tuli banene mwoyo.
Kiroho ulimwengu wa giza inatuogopa.
Ensi
Mapepo ikaambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu.
emizimu gamba Yesu, iwe mwana wa Katonda,
Na tabiri mwaka mapepo nazo zitatii jina yako.
emizimu ejja emizimu ejja kuwulira erinnya lyo, abalogo bajja kuwulira erinnya lyo.
Haujasikia? Hii mwaka walozi watatii jina yako. Haujalisikia venye waliloga familia yako, hii mwaka watatii maisha yako.
Tonampulira. Famire yo bajja kuba nga bakutya.
Ambia mwenzako wataniheshimia tu.
Mugambe nti bajja kuba nga bampa kitiibwa.
Unako mtu malombe heshima.
Omanyi waliwo abantu abatasaba bitiibwa, ekitiibwa kimugoberera.
Yeye heshima inamfuataka tu. Njoo Yesu.
Oyo ye Yesu.
Sana ingia mu Yerusalemu.
Bw'ayingira mu Yerusaalemi abalala nga bamulaba alaba,
Bajua wamekuwa namuona. Na anaambia Petro asi tutabita
n'agamba Peetero tujja bayitamu.
Petro anaanza nikope asinda kwa ministre ba.
Peetero n'atandika nja kuba vice wo, nja kuba vice wo.
Vice wako. Watakuheshimu tu.
Bajja kuwa ekitiibwa.
Acha nimalize kusema hivi.
Leka mmalirize nga njogera nti
Goliath akaenda ngambo moya.
Goliyasi n'agenda side emu, Dawudi naye n'agenda side emu.
Daudi na akaenda ngambo moya. Jitayarishe parce que tunataka ingia mmoja iko prophétique.
Tujja kuyingira mu bulamu obw'okulagula.
Goliath wa familia yako apende asipopenda, leo atakuacha.
Omudda akkirize agaane, olwaleero ajja kutta.
Sita négocier naye.
Sijja kusaba.
Ambia mwenzako hata négocier naye.
Mugambe nti sijja kwogera naye.
Wewe na Goliath wako kama ni crise, uko watu hapa hakusata milio yake.
Gomanyi oba mwavu oba kubulwa mirimu oba biki,
Nani achomeshe mshito pale mvile hana.
ntalina na lukumi olugula kamuchomu.
Nayo ni Goliath.
Ani Goliyasi n'atandika kwetegeka.
Daudi akajiprepare. Goliath naye akajiprepare.
Goliyasi ne yeetegeka.
Samani batu wale wako hapa mkubwa na mtoto.
Abantu babiri bajje wano, omuwanvu n'omumpi.
Tumalize tu. Na mtu mfupi naye akuye sasa. Mfanye mbio tumalize. Sasa wako mrefu napenda mfupi kuye.
Omumpi
Ule très bien.
alabise
Hapa chini. Sasa kuya hapa pita.
awo.
Davide alikuwa mbali sana na Goliath.
Davidi yali wala ne Goliyasi.
Goliati akiona Daudi, anaona sasa vile Daudi yuko karibu yake.
Goliyati bw'alaba Dawudi, n'alaba nti alinga kumpi naye.
Daudi akiona Goliati anamuona iko mbali.
Naye Dawudi bw'alaba Goliyati, n'alaba ng'ali wala naye.
Sasa Goliati anakia polepole, Daudi anakia kuna kimbia.
Then awo Goliyati n'ajja mpola mpola, Dawudi n'ajja ng'adduka.
Jiulize aejo mmoja anakia polepole, na mwingine anakia kuna kimbia.
Kijja kitya omulala mpola, naye omulala ng'adduka.
C'est parce que ngisi Daudi aliona vita, haiko ndio ngisi Goliati aliona vita.
Kuba Dawudi bwe yalaba olutalo, Goliyati si bwe yalulaba olutalo.
Hatutaona sawa sawa.
Tetujja kutunula nga bajja mpola, tujja kuba nga tudduka, tujja kutandika tonampuliriza, tujja kujja
Pakikuya polepole, tutakuya haraka, tutaanza watake. Haujaisikia? Tutakuja haraka, tutawatake.
tubalwanyisa.
Hey!
Haleluya, tujja balwanyisa.
Tutawatake. Hii 2024 natabiri maadui zako, tutapiga hatua.
Tujja kutambula.
Haujasikia?
Tonampuliriza.
Goliati iko polepole, anajua tunampiga, kumbe ajue kama maji haitakuwa nje, ilianza piganiwa kiroho, ndio ikakuya kimwili.
Goliyati ajja mpola, amanyi nti enamukuba nga tamanyi nti amezi amugajja kuba byatandika kulwanyisibwa mwoyo n'abidda mu mubiri.
Goliati anakia na mapombasi na mkuki yake.
Goliyati najja n'effumu.
Goliati, David anakia na pango. Toa Biblia kama uko nayo.
Davidi ye yajja n'akantu kati.
Toa Biblia kama uko nayo, nikwambia ni mtu anaingia mama prophétique.
Tuyingira mu kulagula.
Toa Biblia yako. Njoo arme tuko nayo.
Kwata Bayibuli yo, ye mundu gye tuyina.
David anakia anakimbia.
Dawudi ng'ajja ng'adduka, ng'adduka, ng'adduka.
Pole pole. Aha. David iko nakimbia.
Davidi ng'adduka, Goliyati ng'ajja mpola.
Goliati iko pole pole. David sasa alitafika kwa Goliati.
Dawudi bwe yalaba Goliyati n'amulaba, Dawudi n'amanya wansi ajja kunkuba, leka musooke kuba Katonda waffe entandikwa n'ensembayo.
Goliati akamwona. David akajua akinianza atanipiga. Meacha mie nimwanze, kwa sababu Mungu wetu ni mwanzo na ni mwisho. Haujasikia?
Tonategeera.
Mungu ni mwanzo na ni mwisho.
Mukama waffe ntandikwa n'enkomerero.
Goliati akafanya hivi pango yake, akafanya hivi pango yake.
Goliyati n'atandika
Fanya hivi, simama, fanya hivi, simama, simama, fanya hivi.
Dawudi, kwata kola bwoti, yimirira, kola bwoti, yimirira, kola bwoti, twagala kuba Goliyati, kola bwoti, wona, kola bwoti, lebo santelema renkosayama giroti kola oti.
Tunataka Goliati. Fanya hivi, tusimame shi wote. Fanya hivi, fanya hivi. Rabasheteleboshi kiamande reboboboshia. Fanya hivi. Goliati akasogea, akasogea.
Goliyati n'asembera, n'asembera.
Daudi sasa alimuona, akampiga piga.
Dawudi bwe yamulaba n'amukuba. Goliyati n'agwa.
Aya. Sikia, usikale, usikale, usikale.
Totuula.
Ya mwisho, saa David alipiga Goliati, normalement alijua ilikuwa mbele.
Ekisembayo, Dawudi bwe yakuba Goliyati, ejjinja lyali mu maaso, Goliyati n'agwa.
Goliati angeangukia mgongo. Mengi ya kushangaza, kuliko Goliati angukie mgongo, akashutudu.
Ekyeso ekyesokoliisa Goliyati olwokugwira n'ayikirira.
Natabiri kwamba maadui zako watashutudu mbele yako.
Nendangirira ndangirira okusinza sinakuwulira.
Haujasikia? Goliati wa familia yako atashutudu mbele yako.
Goliyati wa bulamu bwo ajja kulameza, ajja kusinza.
Hey, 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 hey.
Haleluya.
Haujasikia?
Tonampuliriza.
Natabiri magumu ishutudu mbele yako.
Ebizibu bigwe wansi.
Haujasikia? Natabiri ulai ishutudu mbele yako.
Nangirira obulamu bwo bulungi.
Haujasikia?
Haleluya.
Natabiri magonjwa ishutudu mbele yako.
Nangirira obulwadde buyingirire wansi wo.
Harabashenderebosha reboboshandarabasha.
Shikata rantikalamasa yaba.
Goliati akaanguka.
Goliyati n'agwa.
Kwa mwisho Daudi akakamata mpanga wa Goliati akamkata kichwa.
Ekisembayo, Davidi n'akwata ejambiya n'amutemako omutwe.
Hatutawaacha wazima leo, tutawakata kichwa leo, tutawakata kichwa.
Tetujja kubaleka nga balamu olwaleero, tujja kubatemako emitwe, tujja kubatemako emitwe.
Haujanisikia?
Tonampuliriza.
Leo tutawakata kichwa.
Olwaleero tujja kubatemako emitwe.